USM Alger kutua kesho katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. E bwana, wapinzani wa Yanga katika fainali ya kombe la shirikisho USM Alger kesho Alhamisi saa 7 mchana wanatarajiwa kutua kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao utakaofanyika Mei 28 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kesho Alhamisi katika uwanja wa Julius Nyerere Terminal 3, uwanja wa kimataifa kabisa mkubwa kwelikweli, wanatarajiwa kutua USM Alger tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Yanga, mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku Yanga tayari ikishaanza kupokea wageni rukuki kutoka mataifa mbalimbali ambayo wamekuja kwa ajili ya kushuhudia fainali hiyo. Kuelekea katika mchezo huo, tayari mabosi wa Yanga wameshatangaza sold out ya tiketi ya kiingilio cha shilingi 200,000 kwa maana ya upande wa Royals, jambo ambalo kwa sasa wanaelekea ukingoni pia kumaliza tiketi zile za 100,000 kwa maana ya VIPA. Kumbuka tiketi za Yanga zilikuwa hivi: Royals ilikuwa ni shilingi 200,000, 100,000 kwa VIPA, VIPB shilingi 30,000 na VIPC shilingi 15,000, huku kwa wale wenzangu na mimi wa mzunguko ikiwa ni shilingi 5,000. Lakini pia kuelekea katika mchezo huo, kocha wa USM Alger tayari ameshazungumza kuelekea katika mchezo huo, huku akisema kwamba haihofii sana Yanga kulingana na kwamba anafahamu nini wanatakiwa kwenda kukifanya na anafahamu kwamba Yanga ni timu nzuri na imetinga fainali, hivyo na wao na wametinga fainali, hivyo hakuna tofauti kati ya Yanga na USM Alger. Na amesema kwamba kama Yanga wameingia fainali basi wanalihitaji kombe, na wao USM Alger wameingia fainali basi wanalihitaji kombe hilo. Kwa hiyo ukiona kwa namna moja ama nyingine, kocha wa USM Alger ameonekana kwamba akisikitishwa na tabia ya watu kuipa nafasi kubwa Yanga tofauti na timu yao USM Alger, jambo ambalo limekuwa sio zuri kwa upande wake. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na Fiston Kalala Mayele akisema kwamba wao hawataenda kucheza na Fiston Kalala Mayele na badala yao wataenda kucheza na Yanga. Hiyo imetokana na kwamba na kauli ya watu wengi kumuuliza maswali mengi jinsi gani USM Alger wataweza kumdhibiti Fiston Kalala Mayele kuelekea katika mchezo huo, ambapo kocha amekasirika na kusema kwamba wao hawaendi kucheza na Fiston Kalala Mayele na badala yake wanaenda kukipiga na Yanga, jambo ambalo limezua sitofahamu kulingana na kocha huyo Abdulhak Benchika kuonekana kwamba anaongea maneno mengi sana na anachonga sana, na wananchi wamesema kwamba atakuja kukipata kwa Mkapa. Yanga wana historia nzuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa hawajapoteza hata mchezo mmoja katika michuano hii ya kimataifa tangia msimu huu uanze, iwe ligi ya mabingwa iwe kombe la shirikisho, hawajapoteza mchezo hata mmoja katika uwanja wa Mkapa, jambo ambalo ni faida yao kubwa, inawapa matumaini kuelekea katika mchezo dhidi ya USM Alger kwa kuwa ni mchezo mgumu, lakini wananchi wanahitaji kupata matokeo mazuri nyumbani. Ushindi wa mabao kuanzia mawili mpaka kuendelea mpaka matatu itakuwa ni faida kubwa sana kwao Yanga kuelekea katika mchezo wa marudiano dhidi ya USM Alger, kwa kuwa kama Yanga wataibuka na ushindi wa mabao 2-0 au 3-0, basi itakuwa ni mlima mkubwa kwa USM Alger katika mchezo wao wa nyumbani, kwa kuwa kupata mabao matatu mpaka manne ni ngumu katika michezo ya fainali, jambo ambalo wananchi Yanga wanatakiwa tu kupata matokeo mazuri wakiwa nyumbani, wakitumia uwanja wa nyumbani vizuri, basi ugenini watakuwa na kazi nzuri tu ya kuhakikisha kwamba wanalinda mchezo huo, kukaza meno na kuhakikisha kwamba hawawapi nafasi USM Alger ya kupata mabao mengi, jambo ambalo litakuwa ni faida yao kubwa kuelekea katika fainali hiyo na kuandika historia ya kwa timu ya kwanza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kutokea Afrika Mashariki na Kati.